Terrible for the earth and the sea, for the devil has come down to you, and he is filled with rage, because he knows that he has only little time left. When the dragon realized that he had been thrown down to the earth, and he began to pursue the woman who had given birth to the boy. She was given the two wings of a large eagle in order to fly to her place in the desert, where she will be taken care of for 3.5 years, safe from the dragon attack. And then from his mouth the dragon poured out a flood of water after the woman so that it would carry her away. But the earth helped the woman in open. The earth helped the woman. It opened its mouth and swallowed the water and had come from that had come from the dragon's mouth. The dragon was furious with the woman and went off to fight against the rest of her descendants, all those who obey God's command and are faithful to the truth revealed by Jesus. And the dragon stood on the seashore. Bwana asifiwe. Maybe tupate hiyo kutoka kwa msomaji wa Kiswahili.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia hali ya utungu, ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba, na mkia wake wakakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya nyuma mwanamke aliye tayari na mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakaye wachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikaisikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikaufunua kinywa chake, ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, washikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wapendwa, hapa tunaona neema ya Mungu ikishuka, uokovu, utukufu wake, lakini shetani anasimama. Anang'ang'ana thubutu, anapambana yake yote tusiipate uokovu. Kwa sababu gani? Anajua kwamba tukipata uokovu hata tupata tena, na yeye siku zote anataka tu wa kuiba, auwe, kisha aharibu. Bwana asifiwe. Na anataka auwe kwa sababu gani? Kwa sababu sana sana, kwa sababu ya hii vita yenye alipigwa kule juu. Ni kama alitaka aishi kule juu, ni kama alitaka achukue utukufu. Kwa hivyo anasimama mbele ya kila kitu. Akisikia mwana anazaliwa ili tupate uokovu, anapigana, anang'ang'ana, anakimbizana. Na hakika shetani does not give in easily. I give up. Hata akishindwa kule mbinguni anateremka chini na kuanza kupambana na yule mama. Bado anapata Mungu wetu ni yule God of plan. Na wapendwa, msidhani shetani anakuwaga mtu hivi hivi. Shetani ni msmart. Only that God and his kingdom outsmarted him. Na akachapwa vita yenye hajaiona na akarushwa chini. Na akirushwa chini tunasikia ile sauti ambayo inasema ole wetu. Sisi ambao tuko huku chini, ole wetu. Maana yake tunaenda kuangamia. Iwapo kule mbinguni ndiye alitenda hivyo, kwenye kuna malaika na nani na nani, wale wakubwa, wale washindi, huku duniani anatenda nini? Ndio ni vizuri tuwe makini tukidili na huyu shetani, maanake ni mtu wa kitambo. Na hata tukiangalia tumeambiwa yeye ni mtu mkubwa. Juu akisimama hivi mkia yake peke yake inapanguza stars. Anapanguza stars kwa sababu gani? Akiangusha chini, hataki mwangaza. Anataka baki kwenye giza hivyo. That is why anapanguza sijui ni 3/4 of the stars anaangusha chini. Anapambana apate yule mtoto. Hii uokovu yenye tunajivunia alianza kuipigania hata mbinguni tusiupate. Kwa hivyo be careful the moment unasema mimi nimeokoka. Be very careful. Na ujue you are not dealing with somebody of yesterday. Ni Biblia imesema yeye ni ancient, yule wa kitambo, na ni msmart. Huyu ni mtu mwenye alisumbua na akashinda mababu zako. Huyu ni mtu mwenye anajua all the tactics in the world. Anajua hata ukikataa umalaya atakusukuma hivi uingie kwa masengenyo. So let us be careful. The moment unaomba, usisimame tu na ukasema wewe ni msafi. Hakuna aliye msafi. Wacha tu tuishi tukiomba msamaha. Wacha tu tuishi tukipigana na Biblia. Maana yake tunaambiwa wenzetu walishinda vita, chapter 11, verse 11, that is. Our brothers and sisters won the victory over him by the blood of the Lamb and the truth which they proclaim. Wacha wapendwa tuzidi kujua ukweli. Wacha wapendwa tuzidi kusoma Biblia. Wacha tutafute njia zote, tutafute neno zote. Maanake ni ukweli tu itatusaidia, itatuokoa na huyu mwovu shetani. Hakuna kitu kingine. Na hawakushinda kwa Biblia. Kuna ambao wenye wanaishi wakisema hii Biblia yangu sitaiwacha, nitaenda tu nayo. Walijua tu kwa ukweli, walipigana tu wakashinda kwa ukweli. Kwa hivyo tujaribu tusome ukweli mahali hapa. Ukweli haipatikani kwa babu kule, ukweli haipatikani kwa mama yako, ukweli haipatikani huko kijijini kwenu. Ukweli inapatikana hapa kwa Biblia. Na tukijua ukweli, wacha tutembee nayo kwa akili, tuijue. Maanake tukiangalia hawa vita ili venye ili break, ni kama hata hawakukuwa karibu na Biblia. Ni yale ukweli yenye walikuwa nayo kwa akili ndio walipigana nayo, wakiambia shetani the Bible says this. Akisema hivi wanamwambia the Bible says this. Hatimaye wakashinda, wakamtupa huku chini, wakamlemea na wakampotezea hata mahali pake pa kuishi mbinguni. Wacha tu wapendwa tujue ukweli Na wacha tu wapendwa, tuishi tukijua neno. Juu hata shetani anaweza simama na anaweza tokelezea na asimame kwenye hiyo Biblia yako inakuaga. Saa hizo ndio utasweat. Juu wewe unajua gani? Nifungue nimwambie. Jaribu sana hata ujue neno lenyewe kwa akili yako. Jua tu hata verse 2-3 yenye ikikulemea maisha, ikikulemea na Biblia ilikuwa mbali. Majaribu ndio hii. Unaanza kumwambia the Bible says this. Verse fulani inasema hivi. Mimi sitafanya hii, mimi nitasimama na verse ambayo inasema hivi.
Amen.
Shetani anaweza hata nyumba anaweza choma hata nyumba yako pamoja na hiyo Biblia yako. Kisha akae sasa kuangalie utafanya nini. Alafu utajua tu ile verse yenye verse fulani inasemaga hivi. Hiyo tu ndio utasimama tu nayo mtu akikuja kuambia visivyo venye Job alikuwa anaambiwa, unasimama tu unasema Mungu ulisema kwa verse fulani utaniokoa.
Hata kama ilichomeka.
Utanifanyia hivi. Ujue usimame na hiyo, usimame na ukweli. Na ukweli inapatikana tu kwa Biblia, haipatikani popote, haipatikani hata ndani ya kanisa, ni ndani tu ya hii Biblia ambayo siku zote tuko nayo nyumbani, na huenda ikawa hata tuangaliagi. Ikifika siku ya Jumapili ndio unaitafuta, unachapa vumbi, unaweka hapa ndani, unaanza kukuja nayo. Unafungua Sunday to Sunday. Tafadhali tuanze kutafuta ukweli, tutembee na ukweli, tutembee ndani ya ukweli, tuweze kushinda shetani ili asituibe, akatuua, akatuharibu. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine hata kama shida imekuja, tusiachilie shida ikatufanya tukabadilika, tukakuwa watu wasivyo, tukakufa, ukatoka. The moment kama ulikuwa umeokoka, the moment umeacha uokovu tayari umekufa. Hata kama ni wiki moja uliacha kusoma Biblia ukikimbizana na shida yako, utakuwa tu umekufa. Wacha tu Mungu wa amani atupee ushindi, atupee tu siku zote, atupiganie, atupee tu nguvu na uwezo wa kupambana na huyu shetani, kwa maana tumeona jinsi alivyo. Yeye give up easily. Akishindwa kule juu mbinguni anakimbia huku chini. Hata wewe kama mzazi pengine umemshinda, atakimbia kwa watoto. Wacha tu tujue strategies zake. Hata akikimbia kwa mali yako, tusimame tu kama jinsi Job alisimama, na vita tutavishinda. Jinsi akina Angel Michael na watu wake walivyopigana. Mpendwa, hivi si vita vya damu na nyama, ni vita vya ukweli na damu ya mwanakondoo. Wacha tu siku zote tushinde tukitamka damu ya mwanakondoo popote penye umeenda ukiwa umeshindwa, popote penye unafikiria sasa hapa niko kwa kona, nimefika mwisho, tamka tu damu ya mwanakondoo. Tamka tu ukweli yenye unajua kwenye Biblia, na hiyo ukweli itakuokoa. Jinsi iliokoa akina Angel Michael na malaika wenzake, na wakadisplace huyu shetani kwa haki na ukweli. Vivyo hivyo na sisi tupigane na hii haki, tupigane kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, tudisplace shetani katika maisha zetu. Tusimwachie nafasi, tusiache akatukanyaga, tusiache akatuua, tusiache akatuharibu, maana jinsi anavyoharibu watu si vizuri. Na tena tunaambiwa kwamba wakati wake ni kidogo sana. That is why huwa anafanya hiyo kazi mara moja, kuiba, kuharibu na kuua. Anafanya atago juu wakati wake ni kidogo sana, ambayo tumeambiwa iko tu somewhere in the verse. Inasema wakati wake ni kidogo. Ako na hasira juu wakati wake ni kidogo. Ako na hiyo wakati wake kidogo akikupata hivi mpendwa, ana make sure hata kama ni 1 month amekutumia yenye ukikaa chini hivi uanze kufikiria vitu zenye utakuwa umefanya, hata si zenye ulifanya katika uokovu wako, hizo za ulikuwa umeokoka miaka 10, vitu zenye ulifanya hazitakuwa zimetoshana na zenye utafanya wakati yenye shetani atakuwa amekupata.
Utakuwa ulishaenda kwa mganga hiyo mwezi 6 ama mwezi 2, utakuwa ulishaua mtu, utakuwa hizi mwezi 6 ulishaharibu, umeharibu vitu za watu, umeharibu hata maisha yako, na maisha yako si kawaida tena. Maanake shetani yeye ana time, yeye anajua time yake ni kidogo, time yake iko limited. So akikupata hivi akushikilie kwa mkono hivi, wewe umekwisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacheni tu Mungu wa amani awapee nguvu na uwezo, awatende mambo mema, ili muweze kusimama na jina lake, ili muweze kupigana na shetani asiwatawale. Utawala ni wake Mwenyezi Mungu, sio wake shetani. Awatawale, awainue na mshinde hivi vita. Na vita vyenyewe nimesema ni za haki na damu yake Mwana-Kondoo. Ni hayo tu, mbarikiwe. Nikiomba Pastor amalizie.
Amen. Amen. Pigia Yesu makofi kwa sababu ya mwalimu.